Ametupa taufiki ya kuidiriki siku hii ya leo yenye mnasaba na maadhimisho ya siku ya kuzaliwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho jeshi hili amejalia kuwepo na kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu leo sio hotuba, bali ni kufanya tu itifaki ya kumkaribisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi ili na yeye akukaribishe wewe, hasa ukizingatia masiku haya mara punde tutakuwa na swala ya Isha pamoja na tarawih. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nachukua nafasi hii kukaribisha afande kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Afande mkuu wa JKU, karibu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha leo kukutana jioni hii kwenye iftari yetu hii fupi ambayo nafikiri ni kutoa shukurani tu kwangu mimi kama mkuu wa JKU. Kwanza kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nimehemewa kwa furaha. Kwanza tujifunze wenzangu, mimi sio mtu wa hutuba leo, lakini hili nataka niliseme. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kipindi kifupi ambacho tuko na wewe, mambo unatufanyia kwa vikosi vyetu hivi naweza kusema haijawahi kutokea. Juzi tarehe 28 ulikuwa Pemba kwenye iftari ya wafuasi wetu sisi, na sisi wenyewe tukaleta wawakilishi. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, halijawahi kutokea, wewe ndio umelianzisha. Tunakushukuru sana kiongozi wetu. Tunajua una majukumu mengi ya kitaifa. Tunajua Mheshimiwa Waziri, wewe una iftari nzuri nyumbani kuliko hizi tulizokualika, lakini bado unatukubalia maombi yetu ya kuja kushirikiana na wewe kwenye iftari yetu hii wana JKU. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tunakushukuru sana. Basi lengo kubwa Mheshimiwa Waziri la iftari hii, kama alivyotangulia kulisema mtawala wangu hapa, pamoja na kuwa JKU tuna utamaduni wa kufutari pamoja kwenye zoni na makao makuu kwa miaka iliyopita, lakini mwaka huu kipekee tukaona tarehe 3 mwezi wa 3 leo tunatimiza JKU miaka 49 toka kuasisiwa JKU. Tukasema sasa badala ya kufanya mabonanza kwenye mwezi mtukufu huu, tuandae iftari hii ambayo itakuwa ni dua kwetu zinazosomwa sasa hivi kwa JKU na kwa taifa letu kwa ujumla. Lakini kwa JKU tumeamua kulifanya hili kwa nia moja tu ya kukumbuka siku yetu hii ambayo imeasisiwa JKU yetu hii na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi leo kama nilivyokuambia sio mtu wa hotuba, wewe ndio mgeni rasmi na haya mamiezi haya ya ibada. Sasa sitaki nichukue muda mrefu, nikukaribishe, utusalimie, utuaidhe, basi tukaendelee na shughuli nyingine. Lakini kubwa kwangu ni kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamehudhuria kwenye iftari hii. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Nitumie nafasi hii kwanza kutangulia kama alivyotangulia wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kutujalia tukawa pamoja katika iftari ya siku ya leo, tukawa tumeftari kwa salama, tumesali, tumeftari sote na alhamdulillah tumeshiba, tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Ama baada ya kusha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru nyinyi wenyeji wangu pale, kama ulivyotangulia kusema, kupewa heshima hii kuwa mgeni rasmi hasa siku ya leo ya maadhimisho ya kutimiza miaka 49 ya Jeshi letu la Kujenga Uchumi Zanzibar. Heshima hii inabaki kwenye historia.
Leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nikiwa mgeni rasmi. Basi katika hilo, baada ya kukushukuru wewe, nitumie nafasi hii kipekee nimshukuru sana Kamanda mkuu wa vikosi vyetu hivi vya idara maalum ambaye yupo Daktari Hussein Ali Mwinyi, lakini na wale wote waliopita awamu kwa awamu tukaweza kuliasisi jeshi hili leo, na leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunafurahia. Ama baada ya maelezo hayo, niwashukuru tena nyote vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa hivi ambavyo mnaviongoza mimi vya SMZ sambamba na vile vya SMT ambavyo havipo kwangu mimi moja kwa moja. Kwa kweli, kwa mashirikiano yenu, upendo wenu kwangu, lakini namna mnavyonipokea kwenye mambo mbalimbali. Mimi kana niseme moja tu leo ili tumalize tuende tukasali kama alivyosema mtawala hapa. Tuna sala na kadiri tunakaribia kumaliza huu mwezi ndivyo tunavyotakiwa kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Leo alhamdulillah imeangukia siku hii ya kuisherehekea kutimiza miaka hii ya kuundwa kwa jeshi hili. Hii kwetu ni baraka sana. Na kama ulivyotangulia kusema kwamba badala ya kuisherehekea leo kwa ngoma za vibati na mambo mengine na mabonanza, wewe ukaona leo tufanye iftari hii, jambo kubwa. Tukupongeze, nikupongeze wewe na wasaidizi wako kwa kufikiri jambo hili, na kwa kweli jambo hili si tu linatia baraka, lakini mmealika watu mbalimbali hapa ambao kila mmoja atasema alhamdulillah kwa nafasi yake. Kwa hakika jambo hili ni zuri na nimekupongezea. Na inawezekana nikaondoka hapa Kanali ukawa una wasiwasi kwamba Mheshimiwa Waziri vipi karizika na chakula. Kwa kweli kama ningelikuwa zamani ningekwambia nifungie fungie. Kwa kweli vyakula vitamu vizuri sana, mashallah. Kwa hiyo nataka niseme wale watakaobaki wasiviache, wachukue wakatoe sadaka zaidi huko nyumbani ili sikae hapa. Kwa kweli leo ni siku ya furaha, lakini pia ni siku ambayo tutajipa nafasi kwenda kumdhukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tunaenda kujikaribisha kwenye ibada. Kiongozi kama mimi kuondoka hapa nisiseme neno linalohusiana na wakati tulio nao, nabaki na dhima pia, maana kullukum rai wa kullukum mas'ulun. Kana nyinyi ni wanajeshi, lakini ni wanadamu pia, lakini wakati ule ule ni watu wa Mungu, wala hamkuvaa kanzu kwa bahati mbaya. Najua kwamba wacha Mungu wengi wako jeshini, na ndio maana wamekubali kujitoa maisha yao, utu wao, lakini kulinda taifa lao. Hiyo ni jihadi na imani kubwa sana. Basi nitumie nafasi hii kuambia tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeanza kumi la kwanza limeisha, sasa tumeingia la pili. Hakuna wakati mwingine ambao unafanya moja jema unalipwa kwa 10 na 100. Tukatumia nafasi yetu vizuri kwa wakati huu kupunguza yale ambayo tulimuudhi Mwenyezi Mungu. Sisi ni binadamu tunakosea, ni wakati pekee wa kujirudi na kustahafari. Na wengine kanali huona Ramadhani iko mchana tu, usiku hakuna Ramadhani, na usiku Mwenyezi Mungu ndo ameuacha zaidi wa wewe kujikurubisha kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niseme hilo. Najua kuna wanajeshi wengi kanali wewe hawajaoa. Nataka nitumie nafasi hii pia. Mwenyezi Mungu kasema fankihu. Aya nasema tunaambiwa na ndo wakati huu. Oweni 2, 3, 4. Kama huna uadilifu oa mmoja. Manake wewe ukiwa huna uadilifu huna utii na Mungu. Na kwa nini uwe huna uadilifu? Mungu alijua kuanza moja, lakini alianza 2. Yeye fundi wa kujua kuliko ambavyo sisi hatuvijui. Alima makana wa alima ma yakuna wa alima ma sayakuna wa alima ma la yakuna law kana kaifa kana yakuna. He knows what is, he knows what was, he knows what non existent. Yeye anajua. Anajua wewe ulichokuwa hukukijua yeye kishakijua. Anajua yeye unachokijua hujakijua yeye kishakijua. Anajua yeye utakachokijua ambacho hujakijua yeye kishakijua. Anajua yeye utakachokijua ambacho walau utakijua yeye tayari ashakijua. Ndio kile unasema kama najua asingetoka ukagongwa na gari, kakaa muda wote ndani, vile tayari alishajua. Kwa hiyo wewe askari, mwanajeshi, shababi, Tunakupa SMG, SRA, tunakupa full magazine, unaenda vitani huna mke, aibu. Pana wajane wengi sana, wastiriwe hao. Ni wakati pekee wa kuanziana mambo haya. Na kama una mmoja, mimi najua Wakristo sasa hivi, Wakatoliki pia washabadilika, wanakuwa wanazo nyumba ndogo. Oweni, oweni tuwastiri wa mama. Mimi kama kiongozi wenu nisipolisema hili, mwanajeshi ndo mtu wa kumwambia, na wewe ndo unapata muda mzuri katika starehe zako. Moja ni kupata wakati ukawa na mwanamke anakuburudisha wakati wa mapambano. Sasa kama Muislamu, kama muumini, ni wakati huo tufanyeni ibada, tukasali tarawehe, witri, sala za usiku. Baada ya hayo, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.
Wetu kwa siku ya leo hapa wakaungana na sisi katika shughuli yetu ya leo. Wanasema Waswahili kwamba shughuli ni watu, na bahati nzuri naona watu wametanda kila upande, humu ndani kwenye VIP A, lakini nikiangalia na nje kule naona kumefurika kabisa kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi na maafisa wote na wapiganaji, naomba pia nichukue nafasi hii ili kushukuru tena mara nyingine, na baada ya hapo vile vile Mheshimiwa, nikuombee dua kwamba Allah akurejeshe nyumbani kwa salama na amani, wewe pamoja na wale wote ambao tumeungana pamoja kwa siku ya leo hapa mahala. Baada ya hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kweli kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo ya baraka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la pili hili. Kwa kweli naizungumzia kwa furaha kubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, iftari hii kwanza pamoja na kupata dua kwa JKU, tarehe 3 mwezi wa 3 imeasisiwa JKU mwaka 1977 na sasa hivi tuna miaka 49. Sasa pamoja na kuwa kawaida yetu kufutarisha wana JKU, lakini mwaka huu kipekee tumeona tulifanya jambo hili kwa wana JKU na wote waalikwa ambao tumewaalika, hasa baada ya kumpata naye kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Kwa kweli hili ni jambo zuri na la kupongezwa na la kuendelezwa kwa wana JKU na vikosi vyote kwa ujumla. Kwa kweli kwanza kuwa pamoja, kwa sababu kila siku umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo leo tuko pamoja wote wana JKU kwa mjula, vikosi vyote viko hapa leo. Kwa kweli binafsi nimefarijika sana, kwanza kwa mahudhurio ya wana JKU wote na wageni wetu, lakini kubwa siku ya leo naizungumzia na furaha isiyomithilika kwa wana JKU wote, na wapongeza wote wana JKU kwa kuhudhuria, kwa kuja kwenye iftari hii ambayo leo tumeadhimisha miaka yetu 49 toka kuasisiwa kwa JKU. Neno langu nawashukuru kwanza askari wote. Vile vile hiyo ndo JKU ambayo naitaka mimi kama mkuu wa JKU, kuwa wamoja. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tuko wamoja, hakuna ubaguzi, hatubaguani wana JKU, hatubaguani wana vikosi vyote vya SMZ. Kwa kweli kubwa furaha yangu kuwa ule umoja wetu unaonekana kwenye matukio kama haya ya kijamii. Kwa kweli kiongozi wetu ambaye kama kamanda mkuu wa vikosi hivi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunamshukuru sana kwa sababu kwenye miongozo yake ndo maendeleo yetu. Mambo anayoyafanya ndo tuko nyuma yake, tunamuiga na tunayatekeleza yote majukumu ambayo anatupa kama wana vikosi, kama wana JKU. Kwa kweli tunamshukuru kwa sababu kiongozi wetu ni mtu wa maendeleo. Sasa iweje sisi tusimsupport kiongozi wetu? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuvisapoti vikosi vyake hivi kama kamanda mkuu, vile vile kwa maendeleo ambayo anatupatia Wazanzibari na vikosi vyote vya idara maalum. Tunamshukuru hasa JKU. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakushukuru sana, asante sana.